Niende kwa nyumba, niende nikalale. So before nikapandisha boxer, before nipandishe trouser ndo nakumbuka kuna coin ilianguka, hebu nichukue coin. So kwenda kuchukua coin napata na si coin, napata sana risasi. So nachukua hiyo risasi nikiwa nimezubaa hapo, nashika hapa nyuma. Kushika hapa nyuma ndo naingiza vidole tatu.
Shimo.
Kumbe hapa nyuma ilikuwa ni shimo kwenye nilikuwa nasikia uchungu. Na hii time yenye nilifungua trouser, nilifungulia damu. Hiyo ndo time hiyo risasi ilikuwa imekwama kama kwa belt. Ilipita kwa tumbo, ikakuja kukwama.
Ulipita. Mtazamaji, mimi ni Masi Kamene na hii ni ndani ya Kenya Digital News na
Penina Rasugu Media.
leo mpenzi mtazamaji, tunaangazia ambaye alirusunika. Unaitwa nani jina? Abed Muli Kioko. Haya, hiyo intro iko sawa, hiyo usikate. Na mpenzi mtazamaji, leo hii tunayo story ambayo ni story si tamu, ni chungu zaidi, ambayo tuna mmoja ambaye aliweza kunusurika kifo wakati ambapo kulikuwa na utoaji wa mili pale Kware. Natumai kila mtu aliona kile ambacho kilifanyika, na ni kweli kwamba aliweza kunusurika pale baada ya kuweza kupigwa risasi. Leo hii tupo naye hapa ndani ya Kenya Digital News na Penina Media, tueleze kipi kilifanyika na kufikia kwa sasa mambo yakoaje. Karibu sana Abed.
Asante.
Naam, labda uambie majina yako kamili yaso.
Kwa majina naitwa Abed Muli Kioko. Niko 25 years old. I'm a young parent. Mi ndio gunshot survivor. Yeah. Haijakuwa rahisi but tunajikaza tu.
Labda utuelezee ilikuwaje ukajipata kwenye kinyang'anyiro kile cha kupigwa risasi wakati ambapo mili ilikuwa inatolewa pale Kware.
So kuna hii time yenye kulikuwa kunaendelea hii history ya wanawake walikuwa wametupwa Kware. So ilikuwa on a Sunday 14 ya July. Nilifika pale after nimetoka kanisa. So kufika pale nikapata kulikuwa kumetulia, mwili ikatolewa. Kwa ile bahati mbaya kaanza purukushani, polisi wakaanza kutupa tear gas. Sasa hapo ndo kila mtu akakimbia.
Labda wakati ambapo mili ilikuwa inatolewa, wewe ulikuwa pale ama labda ulitoka ulisikia kelele na ukajipata umeingia kule?
So mi nilikuwa pale, mwili ikitolewa na ikatolewa, ikawekelewa juu ya gunia. Watu wa media pia walikuwa wengi, wakachukua videos. So kuna ile kundi ya vijana wenye walikuwa wanatoa na hao wengine wenye walikuwa wanashuhudia. So mi nilikuwa among wenye walikuwa wanashuhudia, mi sikuwa kwa wenye walikuwa wanatoa. Yeah.
Kwa hiyo ulisikia tu makelele na ukaona mambo yanafanyika pale na ukakuja pale kuangalia kipi haswa kinafanyika ndani.
Ndio. Ndio, nilifika pale na nikapata watu wanatolewa, mwili hiyo time ndio ilikuwa imetolewa, ikawekelewa juu ya gunia. Sasa ndo after sasa media wameanza kupiga picha, hapo ndo sasa purukushani zilianza baina ya polisi na vijana. Yeah.
Na kwa nini labda polisi walikuwa wanarusha vitoza machozi pale? Labda maanake ulikuwa pale unaelewa kile ambacho kilikuwa kinafanyika huko.
So sababu ya polisi kurusha, nadhani walikuwa wanazuia vijana kubeba hizi miili because hao vijana nia yao ilikuwa kubeba miili kupeleka mochari, because after mwili imetolewa kwa shimo, hakuna vile mwili ingeachwa hapo nje parali mpaka ipelekwe mahali pa kuhifadhi.
Naam.
So walikuwa wanabeba kupeleka mochari on the spot. Sasa ndo wakazuiliwa, wakaanza kupigwa tear gas. Yeah.
Na labda baada ya kuweza kupigwa tear gas kule, ni polisi labda mliweza kujua ni polisi gani haswa wanarusha tear gas, na labda mliweza kuongea nao kwa nini mnatupa tear gas, ndio ukajipata pale labda muweze kujeruhiwa?
Sasa unaona sasa after wameanza kurusha tear gas, vijana wengine walikuja hii side yetu, so ukapata wamejoin na hao raia wenye walikuwa wanaona, so ukapata polisi pia wanarusha tu tear gas tu.
Polisi walikuwa wametoka wa police station Kware ama ni wa wapi?
Ni police station ya Kware, hapo tu Kware.
Hapo tu juu.
Yeah. So after hao vijana wamechanganyika na hao raia wengine, wakaanza pia kutupa tear gas kwa raia. Sasa hapo ndo kila mtu akakimbia mpaka watoto, angalau kila mtu asave life yake. Yeah.
Na sasa tuelezee, baada ya kujipata labda tear gas imerushwa, bado haujajielewa kama umeumia ama umepigwa risasi, ilikuwaje?
So mi after vijana wamekimbia wamekuja side yetu, sasa si tukimbia.
Naingia sasa kwa field, kila mtu sasa arudi makwao. Because sasa inabidi sasa uingie na field, mimi nilikuwa nakaa Pipeline. Sasa naingia na Pipeline niende nipumzike. So on the spot kuingia kwa field kukimbia, so ni uchoka, kuchoka naendelea kutembea. Kwa hiyo kutembea ndio nasikia sasa napigwa na kitu kwa mgongo, mimi nadhani ni tear gas. So baadaye kwa choo ndio ni kuja kurealize kumbe ilikuwa tear gas.
Kwa hiyo kumaanisha wakati ambapo ulisikia kitu kimekugonga kwa mgongo, haukuelewa ni risasi ama hukuelewa ni tear gas, ulisikia tu kitu, labda ulijihisi vipi?
Mi kitu ya kwanza mi sikusikia hiyo mlio, nilisikia tu nimegongwa na kitu.
Lakini uchungu huo wakati hukukuwa.
Uchungu ulikuwa because after nimegongwa nilisikia uchungu. So after hao watu wenye walikuwa around me wamesikia hiyo mlio, kila mtu alikimbia. So mi ni wajoin, lakini na wajoin nikienda nikilimp. Yeah.
So wakati ambapo umepigwa risasi, umesikia kitu kimekugonga, lakini wakati ule bado hujajua ni risasi ama ni kitu gani. Wale watu walikuwa pale, labda watu wajua, wakati ambapo watu wanapiga mtu risasi inakuja na mlio tofauti tofauti, ni kumaanisha kwamba wakati ambapo polisi walikuwa wanatawanyisha watu pale waweze kuondoka, waweze kuacha miili pale, hakuna mtu mwingine pia aliweza kumshika, ni wewe tu peke yako.
Okay, afterwards hospitali nikiwa nishafikishwa Mama Lucy, kuna mwanamke pia aliletwa. Hii time yenye watu, unajua watu wengine wanasikianga ukishaanza kurushwa tear gas wanalala chini. Kuna mwanamke alilala chini ikamlipukia kwa kifua. So yeye hufikishwa after nimefikishwa.
Na yuko hai?
Sijawahi jua. So hiyo nilimwona kwa emergency room. Sasa hapo hapo aliyekuwa on the right yangu. On the left kulikuwa na mwanaume mwingine lakini mzee mzee amepigwa rubber bullets za kichwa, mgongo na miguu. Yeah, lakini
Kabla tufike hospitali, wakati ambapo ulijipata sasa hivi umeumia, ni kina nani hasa walikuchukua wakaanza kukusaidia ama kukupea ile first aid ama ilikuwaje?
So unaona sasa kwa hii kikundi ya hao watu wenye walikuwa Kware, kuna group mbili. Kuna watu wenye walikuwa wanatoa au the Good Samaritans na kuna wengine hadhira wenye walikuwa wanaangalia. So kwa hao watu wenye walikuwa wanaangalia, after nimetoka kwa ile choo, nimetoka nje, hao watu wote mpaka wa media wao kuja wana realize kuna kijana mmoja ameumia. So hao watu wenye tulikuwa tuna wao tukishuhudia ndio wao nisaidia nafika mpaka hospitali.
Kwa hiyo walikusaidia wale ambao walikuwa tu pale labda kuna first aid yote walikupea kabla ya kukufikisha hospitali?
So nilipelekwa hii Mukuru clinic yenye ilikuwanga 100 meters from place yenye tulikuwa nimeumia.
Naam.
So hapo ndo nilipewa Panadol na maji mingi na huyo daktari. So huyo daktari wa hiyo clinic ndiye aliambia hao watu wenye walinileta hapo, huyu kijana anahitaji kusaidika mahali kuna operation, either apelekwe Mama Lucy ama apelekwe Kenyatta.
Naam.
So hapo ndo watu wanachanga, wanatafuta pesa, nafikishwa Mama Lucy, naenda nafikishwa line ya theater because yangu ni emergency, ndo nashughulikiwa.
Na labda wakati ambapo wanashughulika kutafuta pesa kukupeleka Mama Lucy hospitalini, labda wakati huo bado hakuna mtu wa familia yenu amejua?
So hiyo ndo time yenye, so hiyo time watu wakiendelea kushughulikia kutafuta pesa, hiyo time nianza kusikia kizunguzungu iko na giza. So namba yenye ni ukumbuka ni huko ya my mom. So nawapatia namba, wanapigia mama yangu, wanampigia wanamwambia kuna kijana wako ameumia. So my mom anaambia watu wengine. So nikifikishwa Mama Lucy, my mom alikuwa amefika, my bro.
So wanaishi tu Nairobi?
Wanaishi tu hapo Nairobi. Yeah.
So kufika pale hospitali ilikuwaje sasa kuanza kushughulikiwa?
So unajua sasa kufika hospitali tena, pia hiyo hospitali inahitaji do. Ni hao watu tena waingie wachange because watu wa familia pia washafika. Niingia wachange na watu wale Good Samaritans wenye tulitoka nao pale Kware. Wachange, watafute pesa, waende walipe. So after wamelipa, ndo daktari alijiuliza kama huyu kijana basi shimo inaonekana ni ya mgongo, how comes analia mpaka tumbo? Because hiyo time uchungu ilikuwa ishatoka kwa mgongo mpaka kwa tumbo. So hiyo ndo time yenye napelekwa hizo mascan.
Kidogo nikurudishe nyuma. Kuna wakati ambao ulisema ulijipata umeingia kwa choo pale mahali ambapo ulijisikia, na unasema kwamba ulienda kwa choo na ukatoa nguo kidogo ujisaidie, na kidogo ukasikia kitu imeanguka. Labda pia nikurudishe hapo nyuma utuelezee kitu gani hasa uliona kilianguka na baadaye ukajua kwamba ni risasi ilikuwa imeingia kwa mwili.
So ile time yenye nilikuwa nakimbia ndo nifike pale mahali watu walikuwa washa stop. Unajua sasa mimi nilikuja nyuma yao because mimi nakimbia nikilimp.
Naam.
So kufika hapo ni uchungu ni kutoka kwa mgongo mpaka kwa tumbo, ni wana wacha nitafute choo angalau nikijirelease, kama ni tear gas ilinipiga, maybe hiyo ni chakula yenye kwa tumbo inataka itoke.
Itoke. Naam.
So mi kwenda kwa choo, kwenda sasa kuteremsha trouser, niliteremsha trouser nikasikia kitu kama coin imeanguka. But mi sikumind because sikuwa nimebeba cash.
Mm.
So nimeinama hapo karibu dakika 5, nikaanza kusikia kizunguzungu. So before nianguke hapo nisimama tena. So naona wacha nipandishe nguo niende kwa nyumba, niende nikalale. So before nikapandisha boxer, before nipandishe trouser ndo nakumbuka kuna coin ilianguka, hebu nichukue coin.
Mm.
So kwenda kuchukua coin napata na si coin, napata sana risasi. So nachukua hiyo risasi nikiwa nimezubaa hapo, nashika hapa nyuma. Kushika hapa nyuma ndo naingiza vidole tatu.
Shimo.
Kumbe hapa nyuma ilikuwa ni shimo kwenye nilikuwa nasikia uchungu. Na hii time yenye nilifungua trouser, nilifungulia damu. Hiyo ndo time hiyo risasi ilikuwa imekwama kama kwa belt. Ilipita kwa tumbo, ikakuja kukwama kwa belt.
Ilipita ikaingilia kwa belt, ikaingilia huko. Ilipigwa risasi, ilikuingia hivi ama ilikuingia na nyuma?
Iliniingia na mbele, ikatokea nyuma.
Na tumbo.
So haikuanguka chini, ilikwama kwa trouser.
Naam.
So kukwama kwa trouser, sasa ile niliteremsha trouser ndo sasa pia ilianguka.
Naam. Mm. Ah, sorry. Pole sana. Na sasa umepata risasi. Pia hiyo risasi mulienda nayo hospitali ama ilikuwaje?
So hiyo risasi niushikilia. So time yenye relative wangu hukuja, my mom, ndo nimpatia saa simu yangu, nampatia mpaka hiyo risasi.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So afterwards nikiwa kwa ward, IPOA walikuja wakachukua hiyo risasi, wakasema watafanya uchunguzi.
Mhm.
So mpaka wale wanasemanga bado tungoje.
Mhm.
Yeah.
Kabla tufikie pale ya kufanya uchunguzi pale, tumefika hospitali Mama Lucy na ukaweza kuadmitiwa pale ufanyiwe surgery. Mamako ametafuta pesa, ama pesa ilitoka kwa wazazi wako ama ni watu walichanga ama yote iliwekwa mahali pamoja?
Watu walichanga wenye walikuanga hapo kwa hospitali, mama ni atafute kwa watu wake wenye anaweza pata. Pia watu wenye tulikuwa na wao wanataka pia ni save your life because mi sikuwa among us ni ati riots nini.
Yeah. Wale ambao walikuwa wanale.
Mi nilikuwa tu mpita njia tu.
Naam.
So ni wachange pesa walipe.
Mhm.
Wakishalipa sasa ndo madaktari walijiuliza kama huyu kijana shimo inaonekana ni ya nyuma, mbona inakuwa ni mbele?
Mhm. Mhm.
So nikapelekwa hizo scan na x-ray. So kupelekwa scan na x-ray, so ikaonekana risasi ilipigiwa mbele ikatokea nyuma.
Pole sana Abed. Na labda Mama Lucy walikuwa wanahitaji pesa ngapi ndio waweze kuanza kukutibu pale na kukufanyia surgery?
Like hiyo time mi siwezi jua because hiyo time nilikuwa tu nalia uchungu.
O, haukuuliza baadaye baada ya kutibiwa na kujisikia sasa vizuri?
So hiyo sikuuliza kenye walihitaji at first, but I think they paid a lot because walikaa, tulifika Mama Lucy kitu saa 9 kutafuta hiyo pesa.
Mhm. Mchana. Mhm.
Nilikuja kuingia theater kama saa 1 tu saa 2 hapo.
Na wakati huo bado damu inatoka ama walikuwa washa bado kukuangalia ndio waweze?
So saa hiyo ni wameniangalia, wameangalia vile shimo inatoka damu.
Mhm. Naam.
So ni wakazania watu wenye nilikuanga na wao waharakishe before nikate roho.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Mhm. Pole sana Abed. Na labda uliweza kukaa hospitali kwa muda upi pale? Ulitibiwa Mama Lucy na hapo tu ndo umeponea. Labda uambie mtazamaji pale uliweza kukaa pale kwa muda upi ndo ukaweza kujisikia sasa, unaweza ukajisikia, unaweza ukazungumza, unaweza ukakula vipi?
So niingia kwa theater najisikia sasa the next day.
Mhm.
The next day kujisikia niwaamka, daktari wanakuja kwa hiyo kitanda yangu, wananiambia vile nimeshonwa, wananionyesha vile nimeshonwa tumbo.
Mhm. Mhm.
So surgery ya kwanza ilikuwa ni ya kutoa matumbo because sasa risasi ilipita kwa large intestine ikararua, ikapita kwa small intestine ikararua, ikapita back to the rectum.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa nyuma ikapasua, sasa ndo ikatokea nyuma.
Mhm.
So ilibidi nitolewe utumbo, tumbo ikatwa some meters, ikatwa 2 meters ikakatwa, then nikatolewa utumbo, nikatumia colostomy bags for 6 months.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hapo at first Mama Lucy nilikaa 2 weeks bila kukula, then nikadischarge after a month.
Mhm.
A month ni sasa ukianza kula chakula soft ikitoka. After nimekuwa discharged nikakaa for 6 months. Then December nikarudi nikafanyiwa sasa surgery ya pili ya kurudisha choo normal.
So mwanzo walikufanyia surgery ya matumbo kuweza kuhakikisha kwamba matumbo imerudi mahali pake, maanake risasi ilipitia pale. Then baada
Na kutoa ile uchafu yenye ilikuwa imemwagika ndani. Yeah.
Ya ile damu ambayo ilikuwa imeanza kumwagika, ama pia matumbo kuna mahali ambapo iliweza kuumizwa ikaanza kutoa ile uchafu uchafu huko ndani.
Uchafu pia ilikuwa inatoka because nilikuwa na pipe on this side. Kulikuwa na pipe on the right ya kutoa ile uchafu yenye ilibaki because operation haiwezi toka uchafu yote because inakuanga for some time, ni they save your life. Hiyo part ingine inaweza toka for some time tu pole pole. So on the right hapa nilikuwa na pipe ya kutoa uchafu yote kwa tumbo. So hiyo pipe ilikanga like one month and a half ndo ikatolewa. Yeah.
Baada ya kufanyiwa surgery ya matumbo, sasa hiyo umekaa miezi ngapi? 6.
So sahii I think nimekaa one year.
Huo wakati sasa ulikaa baada ya miezi 6 ndio sasa ukarudi tena surgery ya pili.
Nilikaa 6 months ndo nikarudi surgery ya pili hapo Mama Lucy bado.
Bado pale Mama Lucy.
So wakanifanya surgery successful vizuri sana. They are very good. Big up sana Mama Lucy. Mara ya pili ilikuwa pia successful, nikarudi nikarudishwa choo normal. Na sahii naendelea tu kupona.
Kwa hiyo baada ya umefanyiwa surgery ya matumbo, ulirudi ukiwa sawa, matumbo imepona na ufanyiwe surgery ya pili.
Yeah, nilirudi nikiwa sawa. Part ile ingine yenye ilikuwa inapona side ya ndani ni dischargiwe ikaponea kwa nyumba. Yeah, though bado narudingi medication. Yeah.
So sasa umejisikia umefanyiwa surgery zote mbili, at least unaweza, huo wakati ulikuwa hakuwa unatembea, lakini sasa hivi unatembea uko sawa.
Sahii naweza tembea, niko fine. Najikaza, but sasa unajua mambo ni mingi because mi nikikuja kupigwa risasi, I was the breadwinner of my family.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya kazi Kapa Oils Refinery, nilikuwa casual worker. So nilikuwa bado na familia, niko na mtoto mmoja.
No.
Nikipiga risasi ndo alikuwa na miezi 2 after amezaliwa.
So.
Bibi pia alikuwa amezaa na surgery CS pia. So ijakuwa rahisi because pia medication tangu nitoke hosi since first surgery up to the second surgery, pia unajua najibuyia madawa, nilikuwa najibuyia colostomy bags. So pia sahii situmii colostomy bag, lakini pia there is challenge.
Lakini uchungu hausikii sasa hivi.
Uchungu huwa inakuja for some time. Unajua pia kutembea si ati natembeanga for long. Mi nikitembea natembea kidogo napumzika, natembea kidogo napumzika, because nikitembea sana hii joint ya mguu hapa nasikianga uchungu. Sijui kama ni vibaya naweza onyesha zile skills niko nazo.
Ya hiyo tutairekodi link kama Katawezi pia tuonyeshe watazamaji pale. Na sasa umemaliza matibabu ile matibabu ambayo ulikuwa sasa ufanyiwe masajari zote hizo ushafanyiwa. Labda utuelezee baadaye madaktari walikuambia vipi hiyo kurudi hospitali, pesa ambayo inahitajika, na pia utarudi clinic kwa muda upi?
So medication yangu sijai kuwa sponsored by anyone. Nilikuwa either you dig in into your pocket utoe pesa or you die. So many of my friends walinisupport kwenye waliweza hadi ikafika mwisho. So hadi parents wangu wakauzanga land huko nyumbani, sahii hatuna land, ndo angalau hata nisaidike.
Nyumbani ulisema ni wapi?
Nyumbani ni Makueni.
Makueni County.
Yeah, Mbooni. Yeah.
Kwa hiyo kurudi hospitali clinic unarudingi labda na pesa ngapi hivi?
Kurudi hospitali mpaka nirudi na 2400 ya clinic. But since inafaa nirudi every month, lakini since last year November sijarudi because kumekuwa na challenges za pesa.
Every month ama?
Toka hapo kumekuwa na shida.
Na sasa hivi mwaishi nyumbani, mnaishi na wazazi ama unaishi tu kwa nyumba yako na bibi yako?
So mi nilikuwa naishi na bibi yangu kwa nyumba, nikikuja kuumia tulikuwa tunaishi Pipeline. So for now sahii nyumba ya Pipeline ilishafungwa, tunadaiwa 3 months rent ni 5500 for 3 months, hiyo ni 16,500 nadaiwa. Ilifungwa on date 7 hii mwezi. So kutoka hapo nikaleta bibi kwa in-law wake, kazini yake, hapo ndo huwa tunakaa. But pia
Ni wapi?
Mnaishi wapi kwa in-laws?
Sasa kwa hiyo kazini yake ni choka. Yeah.
Na labda baada ya kuweza kujisikia umetibiwa, umeanza kwenda clinic, wazazi wako labda umeweza kufuatilia ni uweze kupata haki ama inakuwaje? Maanake ulikuwa umeeleza kwamba IPOA ilikuja na ikasema inafanya uchunguzi.
Kila mara tukipiga simu IPOA huwa tunaambiwa tungoje, kesi yetu itashughulikiwa.
Msharipoti kesi tayari?
Kesi isharipotiwa. Tulisharipoti, IPOA wakasema tungoje.
Kwa hiyo huu mwaka bado mmejaribu kuwafikia ndio muweze kuona labda wamefikia wapi katika hiyo mikakati?
Lastly tuliwapigia ni last year, wakasema bado kesi, so wakatuambia tungoje. Hii mwaka bado hatujajaribu kuwapigia.
Kwa wao walikuwa wamewaambia wawapee muda upi ndo waweze kufanya uchunguzi wao na waweze kuwapa matokeo?
Kwangu wamewapatia limited time. Huwa wanasema there are so many cases to handle, so you just be patient. Kesi yako ikikuja on the desk, watakuita kwa koti, mwende mkafanye, ama kama utaitwa kwa koti, you will get the justice needed.
Na mpenzi mtazamaji, ni Abed Kioko kutoka kaunti ya Makueni ambaye aliweza kunusurika kifo baada ya kupigwa risasi pale maeneo ya Kware, na tumekuwa naye tukizungumza a story ambayo it's so painful. Ameyaongea yote ambayo aliweza kuyapitia, na leo hii mpenzi mtazamaji, vile unavyomsikia anasema kwamba hata nyumba wamefungiwa, waliweza kufungua kesi lakini bado IPOA haijaweza kufanya uchunguzi. Labda pia sasa hivi tuzungumze naye pia tujue labda ana yepi ya kuzungumza, na labda iwapo pia Wakenya mngependa kumsaidia itakuwa vipi, na labda ni wapi atasaidika, ama namba ya simu ama account ambayo labda anaweza akapokea kitu ndiposa aweze kushughulikia familia yake, maanake ni familia kidogo ambayo ameweza kuanzisha hivi tu karibuni. Ako na mtoto mdogo mmoja na ako na mke mdogo. Hebu tuzungumze naye kwanza kabla tuweze kutamatisha hiyo story hapo kwa sasa. Naam, Abed, labda iwapo kuna Mkenya anakutazama na angependa pia kukusaidia, labda uwaambie wakusaidie vipi, kama ni masuala ya kuendelea matibabu, kama ni masuala pia ya kuweza kupata haki yako kama Mkenya, ama itakuwaje? Hebu waeleze then wape namba ya simu ndio tuweze pia kukamilisha.
So before niendelee, naweza sema
Naam.
after hiyo incident I'm somehow special because unapata sijawahi change diet. I'm still eating mchele, nakula mchele mpaka wa leo.
Ugali,
Hakuna chakula ingine nakula,
kila kitu iko sawa.
ni mchele tu ndo nafaa nikule, sababu mchele ni soft, inapita kwa hizo intestines.
Oh.
Si ati intestines zilipona kabisa, ilikatwa na ikashonwa. So naendelea bado kukula mchele.
Kwa mchele tu ndio kitu ambacho unakula kwa sasa hivi.
Mchele ndo huwa nakula na unaonanga tu pia na economy, mchele iko ni pesa mingi. So kama kuna mtu ako hapo tu anaweza nireach hata niletea hata kama ni mchele, kama hata nipea pesa anaweza niletea chakula because food inaweza nisaidia mahali. Pia akinisaidia bibi yangu kama na kazi because sisi hatuna kazi. Na pia mimi mkinisaidia na kazi yoyote, bora tu si ngumu, mi naweza fanya. Yeah.
Na labda matibabu.
Yeah, matibabu pia nafaa niende. Kama kuna mtu ako hapo nje anaweza ni sponsor matibabu pia naweza furahi pia. Yeah.
Labda iwapo kuna Mkenya na kutazama, labda akufikie kwa namba gani ambao labda wanaweza wakakujulia hali na pia wakusaidia kwa chakula ama tu pesa ya matibabu.
Mwenye anataka kunisaidia anaweza nipata through my number ni 07 43 42 28 38.
Rudia tena.
07 43 42 28 38.
Naam, asante sana Abed kwa kuweza kuzidi kufika hapa Kenya Digital News na Penina Media, na tutazidi pia kufuatilia ili tuweze kuhakikisha kwamba kesi yako inaweza kushughulikiwa na upate haki yako. Na mpenzi mtazamaji, ndio hivyo, namba ndio hiyo ameweza kutuma pale, kama unaweza ukamsaidia kuweza kupata matibabu na pia kuweza kufanya kupata chakula, maanake anasema sasa hivi hana nguvu yote ya kuweza kufanya kazi ambazo zipo, na pia iwapo pia uko na kazi unaweza ukasaidia mke wake aweze kupata, ndio aweze pia kuwasaidia yeye na mtoto wake. So tazidi kufuatilia historia hii yake ambayo ni historia ambayo imejawa na machozi na historia ambayo imejawa na uchungu.